Na mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na anapokaa shetani pia vile vile, maisha yako yanakuwa ni giza. Sio giza ili na usiku, bali ni maisha yako yanakuwa hayapendezi mbele za watu na mbele za Mungu pia yanakuwa hayafai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapofanya maskani ndani ya moyo wako, lazima utegemee kwamba tabia za Mungu zitahamia kwako, nguvu za Mungu zitahamia kwako. Kwa hiyo utakuwa sio wewe unaishi, bali ni Mungu anaishi ndani ya moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini leo shetani na yeye anatumia njia hiyo hiyo kukaa ndani ya watu. Na anapokaa ndani ya watu anazalisha vitu vya ajabu. Anazalisha tabia mbaya, anazalisha vitu ambavyo havipendezi Mungu. Kwa hiyo unakuta mtu anatamani kuishi maisha mazuri, maisha ya kumpendeza Mungu, lakini hawezi kwa sababu ndani ya moyo wake shetani amekaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunahubiri habari njema za Yesu Kristo kwamba watu wamwamini Mungu. Lengo la kuhubiri injili hii ni kwamba Mungu afanye makao ndani ya watu. Ndio maana usipookoka kwa maana halisi, Mungu hawezi kukaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hakai tu ovyo ovyo. Lazima yule mtu ambaye anamtamani Mungu akae ndani yake aamue achoke maisha ya uovu. Unapochoka maisha ya uovu, Mungu anakupa neema ya kuingia ndani yako, anakuja kukaa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu wengi leo wanasema wameokoka, wanaona kwa habari ya dhambi hawataki kubadilika. Shida na pepo kwamba hawajaamua Mungu afanye makao ndani yao. Kwa unakuta anafanya ibada na dhambi anafanya ni kwa sababu ndani ya moyo wake kilichotawala ni shetani wala sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono namna hii. Kwa hiyo kuna miungu na kuna Mungu. Hiyo miungu na yenyewe inatamani hiyo nafasi ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yake, na yenyewe inatamani ikae pale. Kwa hiyo mwenye maamuzi wala sio Mungu wala sio shetani, ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mimi nitaambatana na nani? Nitaambatana na Yesu ama nitaambatana na shetani? Kwa hiyo kile unachokipitisha wewe ndicho kitakachozaliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Najua wote hatumpendi shetani, tena hatumpendi kabisa. Na wote tunampenda Mungu, tena tunatamani tumpende na kumpenda. Lakini ishi na pepo katika ulimwengu wa roho. Haleluya kanisa. Ulimwengu wa roho ndio unaokuwa na maamuzi. Unaweza ukamfuata mchawi ukamuuliza unampenda shetani, atakwambia simpendi. Haleluya. Unaweza ukamfuata mzinzi unamuuliza wewe mzinzi wewe unampenda shetani, atakwambia simpendi. Unampenda nani? Nampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamfuata muongo hivyo hivyo na yeye atakwambia anampenda Mungu, shetani hampendi. Sasa kwa nini anamtumikia? Kwa nini maisha yake yanamwasi shetani? Shida ipo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu amekuumba ili akae ndani yako. Anapokaa ndani yako, maisha yako yanakuwa yamenyoka. Hakuna kona kona. Kama mtu ameokoka amejaa kona kona, huyo ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Ujue bado ndani ya moyo wake amekaa shetani, sio Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Ufunuo 3. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20. Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Yesu anazungumza, anasema, tazama ninasimama mlangoni nabisha, mtu yeyote akisikia sauti yangu, anasema nitaingia kwake, nitakula pamoja naye na yeye atakula pamoja na mimi.
Ushirika na maisha yako, anapenda awe na ukaribu na maisha yako, anatamani akae ndani ya moyo wako ili akuongoze kuyafanya yale yakupasayo kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema anatamani, anabisha, amesimama mlangoni. Sio kwamba amesimama kwenye mlango wa nyumba yako, sio kwamba amesimama kwenye mlango wa chumba chako unacholala. Hapana. Mlango anaozungumzia hapa ni mlango wa kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anabisha, anabishaje? Ni pale unaposikia Injili, unaposikia neno la Mungu. Ndio maana hapa anasema yeye atakayesikia sauti yangu, anasema nitaingia kwake, nitakula pamoja naye na yeye atakula pamoja na mimi. Watu hatumpendi shetani, lakini kwa nini tunapenda kufanya ya kwake? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anakupenda, anataka afanye makao ndani yako, lakini anaona moyo wako umefungwa. Tunapozungumzia wokovu, unaingia kwenye moyo, hauingii kwenye mdomo. Amen. Anasema maana kwa moyo mtu huamini hata kuhesabiwa haki. Kwa hiyo moyo wako unapomwamini Mungu ndipo unapofungua mlango wa Mungu kumkaribisha kuingia ndani yako, alafu anaweka makao. Mungu akishaweka makao ndani yako, hakuna giza litakaloinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akishafanya makao ndani yako, hakuna uovu utakaokunyemelea, hakuna dhambi utakayoitamani. Yeye ni mtakatifu, anapokaa ndani yako hakuna uongo utakaokunyemelea kinywani mwako, wewe utabaki mkweli siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokaa ndani yako anaondoa uovu wa namna yoyote. Sasa njoo kwa walokole wa leo. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie kanisa. Njoo kwa walokole wa leo kama wana Yesu kweli ndani yao. Wamejaa usanii, wamejaa maigizo. Unajua unapoigiza Mungu aigizi. Haleluya. Unaposema nimeokoka, Mungu anasema wewe muongo. Unapotumika unasema namtumikia Mungu, Mungu anahesabu wewe ni mwongo, utumiki. Kwa sababu gani? Ndani yako amekaa shetani. Lakini hapa mdomoni umejaa sifa za Mungu, unamtaja Yesu. Na imeandikwa usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Kwa hiyo unapolitaja jina la Yesu wakati ndani yako hayupo, mbingu zinakuhesabu wewe ni mwongo kama waongo wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani kwa nini achukue nafasi ndani yako? Hiyo nafasi ni ya Mungu. Kwa hiyo anayemruhusu Mungu akae au shetani akae ni wewe mwenyewe. Unaposema leo naamua Mungu akae ndani yangu, si mapepo, si maroho ya namna yoyote. Unapoamini Yesu anakupa neema yake. Haleluya kanisa. Lakini unasema nampenda Yesu, kuna dhambi navipenda, kuna vitu vya dunia navipenda kuvifanya. Kwa hiyo Mungu anaona moyo wako bado umeelekea Misri. Kunakuta neema ya Mungu kwako haikujilii. Kwa sababu gani? Anaona kuna vitu vimeambatana na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema nasimama mlangoni, anabisha. Manake Mungu anatamani aingie kwako. Akiingia kwako utaona kabisa mabadiliko. Ndio maana kuokoka ni kubadilika, ni Mungu kufanya makao ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kama Mungu hajafanya makao ndani yako, hata kama umebatizwa, hata kama si umejazwa na Roho, kama Mungu hajafanya makao ndani yako, bado ni bure. Tunaelewana kanisa? Anayembadilisha mtu ni Mungu. Kinachombadilisha mtu sio tu kuomba. Haleluya. Sauli alibadilika akaitwa Paulo. Kilichombadilisha Sauli ni Mungu kuingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Alipoingia ndani ya Sauli, yale matendo ya kisauli Sauli yote yakaondoka. Aliyekuwa anawachukia watumishi wa Mungu akaanza kuwapenda.
Aliyekuwa anapenda watumishi wa Mungu akiuawa, akaanza na yeye kuambatana nao na kupenda kuhubiri Injili, kwa sababu kilichoingia ndani yake ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tumeelewana tupungiane mikono. Kwa hiyo huwezi kubadilika. Kinachobadilisha mtu awe na maisha mazuri, maisha ya kumpendeza Mungu, ni Mungu aingie ndani yake. Tusome Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndio ninyi. Hebu sema, mimi ni hekalu la Mungu. Sema tena, mimi ni hekalu la Mungu. Shetani apendaga hayo maneno kwa sababu na yeye amevamia makao ya Mungu. Haleluya. Kwa ukiona kinywa chako kinakuwa kizito, ni shetani limekaa huko ndani. Anasema hamjui kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Mtu akiliharibu hekalu la Mungu, anasema Mungu naye atamharibu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hekalu lake anasema ni takatifu, ambayo ndiyo ninyi. Kwa hiyo kama wewe sio mtakatifu, maanake unaliharibu hekalu la Mungu. Na Mungu ana wivu. Haleluya. Mungu anaona wivu unapoliharibu hekalu lake, anaona wivu. Unalichafua. Wewe fikiria, una nyumba yako umeijenga, umepaka rangi nzuri. Haleluya kanisa. Umetafuta rangi ya thamani, umepaka nyumba yako inapendeza. Afanye kichaa katoka huko na mitoto yake kaanza kusiliba kwenye nyumba yako. Unaona jinsi gani? Haleluya. Unapiga hesabu, umemwita fundi, umemlipa, umenunua rangi, umepaka nyumba yako inameremeta, alafu mtu anakuja na anamwaga mitope, nyumba inakuwa chafu. Kama wewe unajisikiaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo wewe uliokoka, unapoliharibu hekalu la Mungu, unakuwa kama nguruwe aliyeoshwa alafu anaenda tena kwenye matope. Unajua nguruwe ili aonekane ameoga lazima aende kwenye matope. Kwa wewe, kwa akili zako unaweza ukachukua maji masafi ukamwogesha. Haleluya. Ukamwogesha, ukamwogesha, ukaona amependeza, yeye anaona pale umemchafua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeye ili ajisikie raha kwamba ameoga, lazima aende kwenye matope, akionekana mwili mzima ni udongo, kama ana ngozi nyeupe anaonekana mweusi na udongo tu, pale ndo anaonekana ameoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo kwa mtu aliyeokoka. Yesu anapoingia ndani yako anakusafisha na kutakasa, unakuwa ni msafi. Unapoenda kwenye hekalu la Mungu, maanake unajipaka matope. Mungu anasema yeye ni mtakatifu, hakai na matope. Yesu atusaidie sana. Ukishajipaka matope, yeye anaondoka. Akishaondoka, shetani anaingia ndani yako, anafanya makao ndani yako, na unakuta mtu amemwasi Mungu, amerudi nyuma, nimeenda tu kanisani, lakini nishakuwa giza zamani. Sema Bwana Yesu nisaidie. Sema tena Bwana Yesu nisaidie. Leo shetani ana nguvu, anakaa ndani ya watu, amewakamata watu, ni kwa sababu hatujaamua. Ukiamua inawezekana. Kuishi na Kristo sio kazi. Kuishi na Mungu sio mzigo. Yeye anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Unaonaje ukakaa na Yesu kuliko kukaa na Ibilisi? Unaonaje ukakaa na Roho Mungu kuliko kukaa na mitunguli chumbani kwako? Unasema yeye alinipa babu, alisema kamwe tusiangamize. Unakaa nayo, unaishi nayo, unahama nayo na watoto watoto, wanawatoa watoto kila kizazi hadi kizazi. Na wengine wanawarithisha watoto wao mpaka uchawi. Anasema Nataka uwe kama mimi. Yesu akusaidie sana. Yesu sio mzito, anapokaa ndani yako, maisha yako kwanza na yenyewe hayatakuwa na uzito. Haleluya. Anapokaa ndani yako, yeye ni mwepesi na pia atakuongoza katika njia ya haki. Hautafanya uharibifu. Akiingia kwako anakugeuza, anakutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatengeneza tabia zako, anatengeneza tabia zinakuwa njema. Lakini leo watu wameokoka na tabia mbaya wanazo. Unasema zinatoka wapi? Mungu hawezi kuzalisha tabia mbaya. Haleluya. Zinatoka wapi? Shetani yuko huko ndani anafanya kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakumkataa ni wewe, wakuambatana na Mungu ni wewe. Kwa hiyo Yesu tumesoma katika Ufunuo, anasema nasimama mlangoni nabisha. Kwa hiyo wewe ukiwa ndani kwako, mtu anapogonga mlango, maamuzi yako, haleluya, ufungulie ama usifungulie. Mwingine anaweza kagonga, kumbe huko ndani kule umelala kimya, yana anagonga, nafikiria mtu hayupo hapa, kumbe yupo, wewe umenyamaza hapo kimya, mtu anagonga mpaka anaondoka, lakini wewe umekaa kule ndani kimya, hujui mtu aliyekuja ni nani. Haleluya! Na amekuja kwa ajili ya nini? Anataka nini? Hujui, lakini anagonga, wewe umenyamaza zako kimya. Ndivyo ilivyo Yesu anagonga ndani ya moyo wa watu, lakini hawataki kufungua. Wanasema Yesu, mimi nataka tu uponyaji wako. Yesu, mimi nataka tu nifunguliwe basi. Lakini kwa habari ya kuambatana hiyo hapana, sitaki. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Namwambia Yesu, hatutaki kuambatana na wewe, wewe shusha tu miujiza basi. Kwa habari ya kushika neno lako hakuna. Kwa habari ya kufanya mapenzi yako hapana, wewe tenda tu miujiza. Ndivyo watu wengi leo wako hivyo na wanajiita Wakristo. Mkristo ni mtu mwenye Mungu ndani yake. Haleluya. Kama wewe huna Mungu, unafuata tu miujiza, unafuata tu maombi, unataka tu utendewe shida yako basi, huna haja ya kuishi na Mungu kwenye maisha yako, wewe ni mpagani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mpagani, tena bora hata wapagani unaweza kusikia neno na akaokoka. Wewe ni mpagani lililopindukia. Yaani unasikia neno unasema hapana, yaani hilo neno lipite. Kuna wapagani kule wanatamani wakisikia siku moja neno, wakijua kweli waokoke. Haleluya. Wamjue Mungu, lakini wewe uko ndani ya kanisa, yaani wewe ni mpagani kuliko wapagani. Yesu anagonga ndani yako, fungua moyo wako aingie, afanye makao ndani ya moyo wako. Utaanza kuona giza linaondoka lenyewe. Unaona watu hapo wanashuhudia kwamba nilikuwa vile, Mungu kanibadilisha, zile tabia siwezi tena. Kwa sababu gani? Mungu ameshaingia. Sio maombi atakayokubadilisha. Haleluya. Maombi kama huna Mungu hakuna. Ili maombi ya kubadilisha ni lazima kwanza Mungu atangulie kukaa ndani yako. Ndio maana watu wanaombewa lakini hakuna kitu. Mtu anaomba lakini hakuna kitu. Lazima Mungu akae ndani yako. Tunasoma katika Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni mtafunguliwa. Kwa hiyo kabla yeye hajakufungulia, nataka wewe umfungulie. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nabisha, mtu akifungua nitaingia. Na yeye pale anasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo anayefunguliwa ni aliyefungulia. Kama umeelewa, funga mkono wako juu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe unasema tu Mungu umesema tubishe tutafunguliwa. Mbona wewe hujafungulia? Mbona wewe anabisha kila siku hutaki kufungua? Usiamini, acha uchawi. Chama cha babu kunoga. Biblia iliniambia kabisa, yani nikiacha kichama sitakuja kufanikiwa. Kwa unakuja kanisani na kilicho nacho mfukoni. Hiyo ilizi hapo itaungua leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna watu wanaenda makanisani na mailizi, wanaenda makanisani na marozari. Umevaa rozari lako.
Hata hapo kuna watu wanaingia na marozari, amening'iniza na ana amani kabisa. Na analibusu, anafanya hivi, alafu anakaa kwenye kiti. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba hatuvai shingoni. Amen. Unajua maana ya msalaba? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua maana ya msalaba? Kwa mtu anaamini akikana msalaba ndo amekana Mungu. Msalaba Yesu ndo alibeba. Amen. Na maana ya msalaba maana yake alibeba laana, laana. Mtu yeyote aliyekuwa anaangikwa kwenye msalaba ni mtu aliyelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu tunasoma kwamba alibeba laana zetu, na maana alibeba msalaba. Hakuangikwa kwa ajili ya laana zake, ni kwa ajili ya laana zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapotembea na msalaba ni ishara kwamba wewe umelaaniwa. Umelaaniwa tena laana mbaya. Haleluya. Na unaamini kwamba kwenye hiyo rozari ndio kuna Mungu, yaani wewe umelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa hiyo wewe ni hekalu la Mungu, unapolivalisha hekalu la Mungu rozari, hirizi, hii ni tunguli, wewe umelaaniwa. Mwambie jirani yako acha kabisa hiyo tabia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo sisi tunamvaa Kristo. Yesu anakaa ndani ya moyo wako, sio kwenye rozari. Unaponing'iniza rozari, sio kwamba Mungu amekaa pale. Mungu anakaa kwenye moyo, hakai kwenye vitu. Wala hakai kwenye ule msalaba, kwenye ule msalaba hayupo. Alishafufuka, yuko mbinguni. Kutoka mbinguni akamwachilia roho wake, anakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakai tena kwenye vitu. Hata wewe unayetumia mafuta ni sawa tu na wa rozari. Amen. Unayetumia mibali si eti ya baraka, si ya upako. Ile pale ni rozari na yenyewe. Unaamini kwamba kwenye haya mafuta, kwenye haya maji Mungu yumo. Ni urithi na ni rozari. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema msiabudu miungu mingine. Kwa hiyo unapoabudu miungu kama ile na Mungu unasema yuko ndani yako, hawezi kuvumilia ujinga huu. Lakini watu wanavitetemekea hivyo, wamevipa kipaumbele, na ukikisema vibaya wanakuchukia, wanakukasirikia. Kasirika mpaka uvimbe, mpaka upasuke, lakini umelaaniwa unapofanya hivyo. Kama umechukia, chukua jiwe kabisa, piga. Haleluya. Umelaaniwa, laana zote ziko humo ndani. Ndio maana ya msalaba. Msalaba ulibeba laana za kila namna. Unapotembea na msalaba unatembea na laana. Sema Yesu nisaidie. Sema tena Yesu nisaidie. Sema mimi ni hekalu la Mungu. Sema tena mimi ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo tumesoma katika Wakorintho anasema mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atavumilia juu yako. Unapoenda kwa waganga wa kienyeji unachanja chale, wewe unaliharibu hekalu la Mungu. Amen. Unapojipaka madawa, hata mafuta yale, unaliharibu hekalu la Mungu. Mafuta yetu ni Roho Mtakatifu. Ukikaa ndani ya Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, wewe umepaka mafuta. Na hayo mafuta sio kama haya. Haleluya. Haya mafuta ni uchawi na uganga, ni ushirikina. Unapojipaka unajaribu hekalu la Mungu. Mko hapo mnaendaga bwana mwenu. Naniangalia kwa huruma. Mnaendaga. Mmelaaniwa na nyinyi. Haleluya. Laana za Mungu ziko juu yenu. Kwa sababu mnapaka vitu msivyovijua kwenye hekalu la Mungu. Huo mwili wako ni dhamana. Haleluya. Ni dhamana, kuna siku utautolea hesabu. Mungu anataka wewe, yani wewe ni kama chombo, sema amina. Ni chombo cha Mungu. Mungu anataka muda wote akitaka na kutumia. Anataka kujitunze. Anataka kujitunze uwe msafi siku zote. Na tumesoma anasema hekalu la Mungu ni takatifu. Kwa hiyo Mungu anataka uwe mtakatifu, ujitunze ili muda wote akitaka kusema na watu anakutumia, hata wewe unaenda kusema kwa niaba yake. Lakini anasema nalitafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka ili nilitengeneze boma, sikuona. Kwa nini hakuona? Wote walikuwa wamebeba misalaba, wote walikuwa wanategemea ilizi, wote walikuwa wanategemea ndumba. Kwa hiyo hakukuwepo na mtu anamtegemea Mungu, kila mtu yuko kwenye chaka yake.
Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo unapochagua kukaa na Mungu kuna baraka. Unapochagua kukaa na shetani ni laana kwenda mbele. Hakuna kubarikiwa ukiwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka ahamie ndani yako, ahamie kabisa mzima mzima. Fikiria rais akahamia nyumbani kwako. Hebu piga picha, maisha yatakuwaje hapo nyumbani? Yaani Samia akasema nahamia kwa mtumishi Samuel. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni Samia. Hebu piga picha maisha yako yatakuwaje? Au Trump yule anasema nahamia nyumbani kwako. Yaani atakuwa anakaa kwako, anakula meza moja na wewe. Maisha yatakuwaje? Sasa Mungu ni zaidi ya Trump. Haleluya. Mungu ni zaidi ya Samia. Ni zaidi ya waziri mkuu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anapohamia kwako katika ulimwengu wa leo, yaani wewe unakuwa katika usalama usio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukikaribisha kiti cha shetani kikakaa kwako, si ni mwekee. Fikiria labda tufanye Osama au ile kundi la waasi lile la Kongo. Haleluya. Likahamia nyumbani kwako, utakuwaje hapo? Wanasema tunahamia kwako, tutakuwa tunakula na wewe, eh? Maisha yatakuwaje? Boko Haram wale mafisadi, magaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wangapi tunaelewana? Sasa fikiria wewe Boko Haram wamehamia kwako, piga picha, maisha yatakuwaje hapo? Ndio maana watu wamemkaribisha shetani wenyewe, lakini usiku wanapata tabu, wanaweweseka usiku kucha. Yesu atusaidie sana. Magonjwa ya komi, anauma huyu, anapona, yanahamia pale, yanahamia pale, yanahamia pale, yaani hayaondoki. Yanaona huyu katukaribisha. Ndio maana hapo tunaombea watu, anasema huyu alinikaribisha mwenyewe, sitaki kumwacha, simwache, alinikaribisha mwenyewe. Yesu atusaidie sana. Na yale yanakuwa kisheria, yapo kisheria, wewe ndio ulialika, si umeyatoa Pemba, si wapi, mwenyewe unajua, umeyakaribisha nyumbani kwako. Alafu wewe mtu unasema sitaki tena, yanasema hapana, ulituleta mwenyewe, hatuondoki. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapomwalika shetani, tegemea umekaribisha Boko Haram nyumbani kwako. Utalia lakini hawaondoki. Haleluya. Utalia lakini hawaondoki kwa sababu umemwalika mwenyewe. Na unapomwalika Mungu kwako, umemwalika mtu mwema, umealika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo malaika wakapanda na kushuka nyumbani kwako, wakahakikisha nyumba yako inakuwa na amani na furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu gani? Umemwalika Mungu. Mungu ni mwema, hana ubaya. Mungu sio gaidi, lakini maamuzi ni ya kwako, umemchagua nani? Wewe ndani yako nyumbani kwako kuna nani? Sasa mtu anakupigia simu, mtumishi, yani hapa nyumbani mapaka yako tena yanakuja kila muda fulani, ndio yanalia, yanalia kama watoto wadogo, yanazunguka nyumba, yanacheza juu ya nyumba yangu. Mungu akiwepo nyumbani kwako, hayo madudedude hayawezi kuwepo, hayakanyagi. Haleluya kanisa. Hayawezi kukaribia eneo lako, kwa sababu unapokaa kwenye eneo lako, Mungu ndo amekupa kumiliki pale, na Mungu anakuwa na miliki pamoja na wewe. Sema amina. Ndio maana hapo anasema nitakuja kwako, nitakula na wewe, maana yake atashiriki kila kitu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapaka yanakuja na kulilia na kupiga kelele usiku kucha, unasema silali, wewe watoto hawalali, wanaweweseka. Unalala chumbani usiku unaamkia sebuleni au unaamkia uvunguni. Hapo kuna kiti cha enzi cha shetani. Haleluya. Ndio maana anabaguza kufanya chochote. Lakini leo ukimpokea Bwana Yesu akaambia ndani ya moyo wako, hayo madudedude yote yatakoma. Usitegemee tu kuombewa, amua kuokoka. Sema amina. Unapookoka Yesu anaingia mwenyewe ndani yako. Kwa hiyo akiingia mwenyewe ndani yako, utakuwa sio wewe unayekaa pale, ni Yesu anakaa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Kwa hiyo shetani hatakuwa na nguvu. Kwa nini anakuwa na nguvu? Kwa sababu wewe unategemea maombezi. Unaombewa leo, ile nguvu inaenda na wewe siku mbili, kesho kutwa yamerudi, mtumishi amerudi. Afanye nini? Neno la Mungu hujalisikia. Yesu anabisha ndani ya moyo wako aingie. Haleluya, haleluya. Mungu akiwa ndani yako hutapiga simu kwamba mchungaji huko, yaani akueleweki huko, aliye ameinuka, hutapiga simu kwa sababu mfalme amekaa ndani yako. Nimekuwekea mfano Samia kahamia kwako. Utaweza kulalamika labda panyarodi wameingia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Panyarodi anaweza kaingia kwako. Haleluya. Vile vikundi vya wahuni vile vinaweza vikaingia hapo. Rais anapokuwepo mahali, huo mtaa wote unakuwa na ulinzi mkali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani panakuwa na ulinzi wa hatari. Rais anaweza kawa hapa, lakini mpaka kule darajani kuna makomando wamezunguka. Wewe nenda siku moja Ikulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda Ikulu pale utaona ulinzi aliyowekewa rais. Hata chakula anachokula wanakipima kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba je, kina sumu ama hakina sumu. Kwa maana kuna mkemia mkuu wa serikali. Haleluya kanisa. Yeye yupo kwa ajili ya kuhakikisha afya ya rais inakuwa vizuri. Anahakikisha vyakula havina sumu. Haleluya. Kwa hiyo kila kitu anakuwa salama. Kwa sababu gani? Ni rais. Sasa rais kwa Yesu yani afikii hata robo. Haleluya kanisa. Yesu ni wa juu zaidi, ni wa viwango zaidi, lakini watu hawamtaki. Wanamtaka gaidi. Mnampenda gaidi na yeye anawapenda. Yesu atusaidie sana. Shetani ukimkaribisha yeye hana shida. Yeye kwanza akaribishe, yani anasubiri tufungue mlango anapenda. Mungu yeye lazima ufungue mwenyewe. Amen. Na gaidi shetani akiona ufungui anaanza kukutongoza. Haleluya. Anaanza kukutongoza mpaka utafungua mlango. Ndio maana akiona amekushinda kwa namna hii anajaribu namna hii. Amekushinda huko anakujaribu kwa namna nyingine. Yaani hakomi mpaka ufungue. Ndio maana Yesu akasema anayejiona amesimama angalie asianguke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani yaani haachi kutengeneza mazingira ya kukuangusha. Kwa hiyo wale ambao Mungu yuko ndani yao, Biblia inatuambia nasi hatukosi. Sema nasi hatukosi kuzijua hila za shetani. Kwa hiyo Mungu akiwa ndani yako atakwambia huyu ni shetani, huyu ni mtego. Hata kama utaona umekuja kimazingira mazuri, lakini Mungu atakwambia huyu ni mtego, usikubali. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu wameangushwa na shetani. Shetani ametumia jitihada za kutosha kumwangusha. Ndio maana maandiko yanasema ni ajabu kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Sema amina. Yaani huko katika mikono ya Mungu, anasema ni ajabu kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu akiwa ndani yako uko katika mikono salama. Kwa hiyo mpaka adui anakuangusha, yani ni wewe mwenyewe umeamua. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, wewe ni hekalu la Mungu. Wewe ni hekalu la Mungu. Tusome kitabu kile cha Mathayo 1:23. Mathayo 1:23. Mathayo 1:23 anasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ujio wa Yesu duniani ni Mungu kuja kufanya maskani pamoja na wanadamu. Tunasema tutafanya maskani mbinguni, lakini ile maskani inaanzia hapa duniani. Haleluya. Tunaanzia kufanya maskani na Mungu hapa duniani. Ndio maana maandiko yanasema tukienda mbinguni Yesu hatakuwa mgeni kwetu, wala sisi hatutakuwa wageni kwake.
Tutamjua. Haleluya. Kwa nini tutamjua? Tunamjua kuanzia saizi. Tunaposikia neno la Mungu tunatetemeka, kama limetuona tunatetemeka, tunatubu, tunaendelea mbele na imani. Kwa hiyo tukienda mbinguni tutamjua. Bali wale wote waliokataa kuokoka, waliokataa kufungua mioyo yao kwa Yesu watakuwa ni wageni na Yesu atakuwa ni mgeni kwao. Maandiko yanasema watamuonea haya. Yesu atawaonea haya. Haleluya. Anasema atakayenionea haya mbele za watu nitamuonea haya mbele za Baba. Kwa hiyo wapagani wale waliookoka lakini hawajaokoka, siku hiyo Yesu atawaonea aibu. Ndiye anasema mimi nimekaa hapa kanisani kwa muda mrefu, niamue tu leo niokoke. Watu watanionaje? Naona haya mbele za watu. Yesu naye anasema atakuonea haya mbele za Baba aliye mbinguni. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema mimi mtoto wa mchungaji naokokaje? Watoto wa wachungaji ni sawa na wana wa Israeli. Haleluya. Ni sawa na Mafarisayo. Sema Mafarisayo. Sema tena Mafarisayo. Watoto wa wachungaji wengi wana viburi, wanajivunia kwamba mimi ni mtoto wa mchungaji, kwa hiyo siwezi kuokoka, mimi nimeshaokoka. Ndio maana watoto wa wachungaji wamejaa matukio. Yesu atusaidie sana. Nakuta ni mtoto wa mchungaji lakini maisha yake ni ajabu. Ni mwenyewe baba yangu ni mchungaji lakini maisha yangu yalikuwa ya ajabu. Haleluya. Nimezaliwa humo, kwa hiyo nikajua tu hapa nimezaliwa humo na mimi nishaokoka. Kwa maisha mengine nafanya na kanisani naenda.